Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, hizi hapa sababu tano ambazo zimepelekea timu ya Tanzania kupoteza dhidi ya Morocco baada ya Morocco kuibuka kwa ushindi wa goli 3-0. Mtazamaji, pia kama huja subscribe, bonyeza alama subscribe kisha ubonyeza alama kengele ili wa kwanza kuweza kupokea taarifa zetu zinapotoka kila wakati. Sababu ya kwanza inakwenda moja kwa moja kwa kocha ambaye ameshindwa kufanya machaguzi ya wachezaji kulingana na aina ya mchezo. Katika mchezo leo walihitajika wachezaji wenye high pressing, lakini pia wenye mikimbio na wachezaji ambao wanaweza kumiliki mpira kwa dakika kadhaa ili kusudi kuweza kuwasubiri wachezaji wenzao waweze kufungua katika maeneo. Na sababu ya pili ni mfumo uliotumika leo ambao ulikuwa ni 3-4-3. Yani nyuma wanakuwa mabeki watatu, lakini pia kunakuwa na mstari wa katikati ambao wanakaa mabeki pamoja na viungo wawili, mabeki wawili wa pembeni pamoja na viungo wawili wa pembeni wanatengeza mstari katikati, lakini pia juu panakaa na winga wawili pamoja na striker. Mfumo huu umekuwa kidogo sio mzuri kwa Tanzania kulingana na aina ya wachezaji waliopo, lakini pia ukiangalia mpinzani wao Morocco amekuja na mfumo wa 4-3-3 ambao unaangalia ulikuwa unalenga sana kuweza kushambulia kwa upande wa pembeni, kama mchezo uliopita ambao ulikuwa ni mchezo wa Tanzania na Morocco, baada ya Tanzania kupoteza goli 2-0, walikuwa wanatumia sana mashambulizi ya pembeni kwa sababu wana wachezaji wazuri sana wa pembeni na mfungaji wao ni mzuri sana kwenye mipira ya cross ambayo inapodondoka basi inadondokea kwenye kichwa chake au inadondokea kwa mchezaji ambaye anatengeneza na kuweza kutengeneza nafasi ama kufunga. Lakini pia ukiangalia mfumo huo pia umekuwa sio mzuri kwa sababu unaona wachezaji wengi watano Morocco wanatokea pembeni, mtu kama Achraf Hakimi pamoja na Ziyech. Na sababu nyingine ni mbinu pamoja na mipango na experience. Unamuona kocha anakuja na mfumo ambao unakuja kuikaba timu na timu inashindwa kufunguka na kwenda kushambulia mbele na kuingia kwenye box la mpinzani mara kwa mara. Zaidi wapinzani wanatumia udhaifu wa mfumo na kuweza kutumia counter attack ambazo zilikuwa zinafika na mipira ya mbali ambayo ni long ball ambayo inatokea pembeni kisha wanaingia ndani kwa kasi na kufika kwenye goli letu na kuweza kusababisha matatizo, lakini pia kuweza kuharass mabeki. Lakini kwenye mipango, kocha ameshindwa kuwa na mpango wa kuweza kusoma mbinu za wapinzani wake na kuweza kujua ni namna gani ya kuweza kujalia ama kurekebisha ili kusudi timu iweze kurudi kwenye mfumo kisha iweze kucheza. Kwa hiyo moja, mipango na mbinu imekuwa tatizo, lakini experience ya kocha inaonekana kuwa ni ndogo kwa sababu ameshindwa kufungua ama kuelewa ni namna gani wapinzani wake wamekuwa wapi bora ili kusudi kuweza kurekebisha na kuweza kubadilisha mfumo kisha iweze kurejea timu katika nafasi ya uchezaji. Lakini pia ukiangalia timu kwenye upande wa kucheza na kukaba walikuwa wanashindwa kucheza, kwa ina maana yake hapo mfumo na jicho la mwalimu limeshindwa kuona wapi aweze kurekebisha ili kusudi timu iweze kurejea na kuweza kupata uhai, ama ni wapi tuingize nani mchezaji gani ili kusudi iweze kurudisha uhai. Lakini pia nyingine ni matumizi ya benchi la ufundi. Kocha namuona anashindwa kutumia benchi la ufundi ili kusudi kurekebisha ile makosa ambayo yanaonekana kwa wachezaji moja moja mpaka anafikia kupata kadi nyekundu kama iliyotokea kwenye mchezo uliopita. Mchezaji ambaye anapata kadi nyekundu kwenye michezo miwili mfululizo, yani Novatus Dismas ambaye alipata nyekundu kwenye mchezo wa Morocco uliopita ambao ulishinda Morocco kwa goli 2, na mchezo huu Morocco anashinda goli 3 kwa Dismas pia kuweza kupata kadi nyekundu. Na benchi la ufundi tunaona kocha alitumia kwa sababu kulikuwa na makosa ya wazi ambayo yangepelekea kuweza kupata kadi nyekundu kwa mchezaji kama Dismas ambaye alikuwa na kadi, lakini pia kwa mchezaji kama Himid Mao angeweza kupata nyekundu kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye anakaba kwa kutumia nguvu nyingi ambazo wapinzani walizitumia kwa ajili ya kuweza kutengeneza set pieces na mipira ya faulo. Kwa hiyo ilikuwa inapelekea yeye kuweza kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo matumizi ya benchi la ufundi yameshindwa kuonekana pale kuboresha yale makosa ambayo yanaonekana. Lakini ya nyingine ni kukata tamaa kwa kocha. Kocha alikata tamaa tangia mwanzo wa mchezo, tangia hata kwenye baadhi ya mahojiano alisema kwamba timu Inakwenda kuweza kutengeneza uzoefu katika michuano ya AFCON. Japokuwa tayari imeshaingia na tayari maandalizi mengi yamefanyika, kwa timu kwa namna moja ama nyingine haijaenda kwenda kutengeneza uzoefu, bali imeweza kushindana ili kusudi kupambana kufika katika hatua nzuri, katika hatua za malengo ambazo zimejiwekea. Hakuna timu ambayo imeingia AFCON kwa ajili ya kutengeneza uzoefu, kwa sababu tayari zimeshajaribu kuingia. Pale zinapoingia basi zinakuonesha nafasi nzuri na kupambana kuonesha ushindani na kuweza kutangaza soka lake. Kwa hiyo hizo zilikuwa ni sababu ambazo zilipelekea kuweza mchezo huo wa Morocco pamoja na Tanzania na Morocco kuibuka na ushindi wa goli 3. Lakini pia kama kocha atarekebisha makosa na kuweza kuchagua aina ya wachezaji, basi inakuwa ni rahisi kuweza kupata matokeo kwa kutumia nyota, baadhi ya wachezaji ambao waliopo kwenye benchi na wachezaji ambao wanatumia nguvu nyingi na akili nyingi kuweza kufungua safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo hizo ilikuwa ni sababu tano ambazo zimepelekea Tanzania kuweza kupoteza. Jina langu ni mimi John Michael Station aka The Old Boy Half Genius, na katika kipindi hiki tuna wasii watu wote kuweza kujikinga juu ya maradhi ya macho ambayo yanazidi kusumbua watu wengi pamoja na kipindupindu, kuchukua hatari na tahadhari ili kusudi waweze kujikinga na maradhi haya.